L'Assemblea plenaria della Congregazione per gli Istituti di Vita Consacrata e la Società Vita Apostolica.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baraza la Kipapa la Mashirika ya Kitawa na Kazi za Kitume liko mstari wa mbele ili kuhakikisha kwamba linasongesha mbele huduma ya mashirika ya kitawa na kazi za kitume ndani ya kanisa. Hii ni huduma makini kwa ajili ya Injili ya Kristo Yesu na kanisa lake. Kumbe maisha ya wakfu ni sehemu muhimu sana ya Injili ya Kristo katika ulimwengu mambo leo. Hii ni huduma inayopaswa kupyaishwa daima kwa sababu inakabiliwa na changamoto pevu na wala si rahisi sana. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisko Jumamosi tarehe 11 Desemba 2021 alipokutana na wajumbe wa Baraza la Kipapa la Mashirika ya Kitawa na Kazi za Kitume amependa kuwaonesha uwepo wake wa karibu kwa wale wote wanaoamini katika maisha ya wakfu kwa sasa na kwa siku za usoni. Maisha ya wakfu kwa sasa yanakabiliwa na changamoto pevu kutokana na kupungua kwa miito ya kitawa na maisha ya wakfu, ukosefu wa ushuhuda wenye mvuto na mashiko kwa kushindwa kuusimika katika uzuri wa sadaka na majitoleo katika maisha ya wakfu. Kumbe watawa wanapaswa kujielekeza zaidi kutambua kwamba maisha yao ya wakfu ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na wao wanapaswa kujisadaka bila ya kujibakiza, huku wakijiaminisha mbele ya nguvu za Neno la Mungu na Roho Mtakatifu zinazoweza kuwaletea mageuzi makubwa katika maisha ya wakfu. Kumbe wale wote waliopewa dhamana ya huduma ya utumishi katika maisha ya kitawa, kazi za kitume na taasisi mbalimbali waongozwe na kumbukumbu ya nyakati ili waweze kuangalia ya mbeleni kwa matumaini makubwa. Baba Mtakatifu Francisko anawataka kujikita katika mawazo makuu mawili: kung'amua na kusindikiza. Mama Kanisa anatambua changamoto na mazingira wanamoishi na kutekeleza utume wao kila kukicha. Mazingira haya wakati mwingine ni changamani yanayohitaji kupembuliwa kwa kina na mapana katika historia yake kwa kujenga na kudumisha majadiliano na viongozi wa mashirika na kanisa wanaohusika. Hii ni kazi inayohitaji uvumilivu wa mang'amuzi yanayofumbatwa katika imani na sala ili kuweza kufanya mang'amuzi na kuendelea kusindikiza jumuiya na mashirika ambayo yameanzishwa hivi karibuni yanayokabiliana na hatari ya kujitafuta yenyewe. Baba Mtakatifu anawataka kuangalia kwa undani zaidi karama zinazohudumia ushirika unaoinjilisha kwa kulipyaisha kanisa na kwamba ni mapaji ya Roho Mtakatifu yanayolifanya shirika kuwa ni sehemu ya kanisa. Kumbe kigezo muhimu ni kile ambacho ni kichocheo kinachoinjilisha, ishara ya uhakika ya uhalisi wa karama ni tabia yake ya kikanisa, uwezo wake wa kufanywa kuwa ni sehemu ya maisha ya watu watakatifu na waaminifu wa Mungu katika hali ya upatanifu na kwa mafao ya wote. Kadiri ambavyo karama inaelekezwa vyema zaidi kwenye kiini cha Injili, utendaji wake utakuwa pia ni wa kikanisa zaidi. Maisha ya wakfu yanapata chimbuko lake ndani ya kanisa, yanakuwa na yanaweza kuzaa matunda ya kiinjili pale yanapokuwa tu ndani ya kanisa na kwa ushirika hai wa watu waaminifu wa Mungu. Kwa sababu hii, waamini wanayo haki ya kuambiwa na viongozi wao wa kanisa kuhusu ukweli na umakini wa karama na uaminifu wa viongozi wanaojitambulisha kuwa ni waasisi wa mashirika haya. Katika mchakato wa mang'amuzi na kuwasindikiza, kuna hatari kwa baadhi ya waasisi wakaanza kujikita katika tabia ya kujitafuta na kujihisi kwamba wao wana haki juu ya amana na tafsiri ya karama, kana kwamba wao wako juu ya kanisa. Kuna haja ya kuwa makini kwa shughuli za kichungaji za miito na malezi yanayotolewa kwa walelewa. Waangaliwe jinsi wanavyotekeleza madaraka yao katika uongozi, hasa zaidi kwa kuwa makini kuhusu uongozi wa ndani na mahusiano yao na mambo ya nje, umuhimu wa kuzingatia muda wa uongozi kikatiba na jinsi ambavyo waasisi hawa wanavyojikusanyia madaraka ya kuongoza. Angalisho zaidi ni kwa ajili ya matumizi mabaya ya madaraka na uongozi. Baba Mtakatifu anasema ili kanisa liweze kuidhinisha mashirika na mifumo mipya ya maisha ya kitawa na kazi za kitume, Baraza la Kipapa la Mashirika ya Kitawa na Kazi za Kitume halina budi kushirikiana kwa karibu sana na maaskofu mahalia. Baba Mtakatifu anawahimiza maaskofu jimbo kufuata ushauri uliotolewa na mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanaoutoa katika tamko la mapendo kamili, kwa kuangalia kama kweli kuna ulazima, mafao mapana na ustawi wake kwa sasa na kwa siku za usoni. Baraza litoe vigezo kwa viongozi wa kanisa na watu wa Mungu vitakavyotumika katika kufanya mang'amuzi haya. Kumbe kuna haja ya kujenga utamaduni wa kusikilizana katika ngazi mbalimbali kama msingi wa utekelezaji wa dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa.
Baba Mtakatifu anawataka watawa wa mashirika ya kitawa na kazi za kitume kutoa mchango mkubwa zaidi katika mchakato huu, kwani wao wana mang'amuzi mapana zaidi ya udugu wa kibinadamu, umoja, ushiriki na utume wa kanisa. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kwa kunogeshea hotuba iliyotolewa na Baba Mtakatifu Francisko kwa Baraza la Kipapa la Mashirika ya Kitawa na Kazi za Kitume, ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu.